Assalamu alaikum mwanafunzi, karibu katika somo la Kiswahili la leo. Katika somo la leo mwanafunzi, tutajifunza kuhusu vivumishi vimilikishi. Vimilikishi limetokana na neno miliki. Kutokana na neno miliki, basi tunapata kimilikishi. Je, ni nini maana ya miliki? Miliki mwanafunzi, inamaanisha kuwa na kitu. Kwa mfano, nikisema nina kalamu, maana yake ni kwamba ninamiliki kalamu, kalamu hiyo ni yangu. Kwa hivyo, kutokana na neno miliki tunapata kivumishi kimilikishi. Kama tulivyosema katika vipindi vilivyotangulia ni kwamba kivumishi ni neno lolote lile ambalo linaeleza zaidi kuhusu nomino. Sasa tukisema vivumishi vimilikishi mwanafunzi, basi bila shaka tunamaanisha kwamba haya ni maneno ambayo yanatumiwa kuonyesha hali ya kumiliki nomino. Kumiliki nomino, yani kuwa na nomino fulani, kumiliki kitu fulani. Ndio sababu tunasema vinaitwa vivumishi vimilikishi vya kuonyesha hali ya kumiliki, hali ya kuwa na kitu. Kwa mfano nikisema gari langu, namaanisha kwamba gari lile ninalimiliki. Kwa hivyo neno langu ni kivumishi kimilikishi ambacho kinaeleza zaidi kuhusu neno gari ama kuhusu nomino gari. Maana yake ni kwamba ninamiliki gari hili ama gari hilo ambalo limetajwa. Kwa hivyo vivumishi vimilikishi bila shaka mwanafunzi ni hayo maneno ambayo yanaonyesha mtu fulani anamiliki kitu ama kitu fulani ni cha mtu fulani. Naam, kuna vivumishi vimilikishi ambavyo vinaonyesha nafsi ya kwanza, yaani mimi ninamiliki kitu, mimi. Kuna vile ambavyo vinatumiwa kuonyesha hali ya kumiliki kitu kwa nafsi ya pili, yaani mtu fulani anamiliki, tuseme wewe sasa. Nafsi ya pili ni wewe, wewe unamiliki, na kama ni nafsi ya tatu, yeye anamiliki. Kwa hivyo vivumishi vimilikishi vimepangwa hivyo. Kuna vile vivumishi vimilikishi vya kuonyesha nafsi ya kwanza, kuna vile vivumishi vimilikishi vya kuonyesha nafsi ya pili, na kuna vile vivumishi vimilikishi vya kuonyesha nafsi ya tatu. Hebu tuanze na vivumishi vimilikishi vya nafsi ya kwanza. Vivumishi vimilikishi vya nafsi ya kwanza ni angu na wingi ni etu. Kwa mfano, nitumie neno kama kalamu. Ninapoongea kuhusu nafsi ya kwanza nitasema kalamu yangu, kwa sababu nafsi ya kwanza ni mimi, nikiwa moja, na tukiwa wengi sisi. Kwa hivyo nitasema kalamu yangu mimi. Kivumishi kimilikishi katika nafsi ya kwanza umoja, yangu, kalamu yangu. Na wingi tutasema nini? Kalamu zetu. Vivumishi vimilikishi katika nafsi ya pili bila shaka ni ako, kwa sababu tunaongea kuhusu wewe. Nafsi ya pili ni wewe na mkiwa wengi ni nyinyi. Kwa hivyo kama una kitu wewe, kwa mfano kalamu, utasema kalamu yako. Kwa hivyo yako ni kivumishi kimilikishi katika nafsi ya pili umoja, kalamu yako, yako. Na wingi tutasema nini? Kalamu zenu. Kwa hivyo zenu ni kivumishi kimilikishi katika nafsi ya pili. Na je, nafsi ya tatu mwanafunzi? Nafsi ya tatu tunaongea kuhusu yeye, wakiwa wengi wao. Kwa hivyo nitasema kalamu yake yeye, kalamu yake. Na wakiwa wengi tutasema nini? Kalamu zao. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza semaje? Vivumishi vimilikishi vinaweza kuelezwa kama angu, etu, hiyo ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili ako, enu, na nafsi ya tatu ake, ao. Kwa hivyo kile unafaa tu kujua mwanafunzi kwamba wingi wa angu ni etu, gari langu magari yetu, kalamu yangu kalamu zetu. Haya, halafu wingi wa ako ni enu. Kwa mfano kiti chako wewe uko moja, na kwa wengi viti vyenu. Kwa hivyo hapo katika mambo ya wingi na umoja lazima mwanafunzi uwe makini sana. Kama ni yeye, kalamu yake tutasema akiwa moja kalamu yake, lakini wako wengi kalamu zao. Kwa hivyo wingi wa ake ni ao. Mwanafunzi, haraka haraka hebu tuangalie hivi vivumishi vimilikishi vinabadilika badilika vipi katika ngeli tofauti tofauti. Tuanze na ngeli ya awa. Ngeli ya awa, nafsi ya kwanza tunasema angu, tunasema wangu kunradhi, na wingi wetu. Kwa mfano ng'ombe wangu, wako wengi ng'ombe wetu. Nafsi ya pili tutasemaje? Ng'ombe wako, wako wengi ng'ombe wenu. Na nafsi ya tatu tutasemaje? Ng'ombe wake, wako wengi ng'ombe wao. Ushaona mwanafunzi? Kwa hivyo ujiepushe na kusema zao katika ngeli ya awa. Lakini bado tulikuwa katika ngeli ya awa, kuna pale ambapo tutatumia yangu ambapo wingi wake ni zetu, ako ambapo yako ambapo wingi wake ni zenu na yake ambapo wingi wake ni zao. Haya yanatumika katika maneno gani ya ngeli ya awa? Kwa sababu tumesema kwa kawaida katika ngeli ya awa tunafaa kusema wangu, wetu, wako, wenu, wake, wao. Lakini tukasema kuna baadhi ya nomino katika ngeli ya awa ambazo tunatumia yangu, zetu, yako, zenu, yake, zao. Ni nomino zipi hizi mwanafunzi? Ni zile nomino za ukoo ambazo hazijaanza kwa M iliyofuatwa na konsonanti. Wacha nikupe maneno ambayo yameanza kwa M ikifuatwa na konsonanti. Kwa mfano mjomba. Mjomba ni neno ambalo limeanza kwa M ikifuatwa na konsonanti J, mjomba. Hayo maneno ya ukoo ambayo yameanza kwa M ikifuatwa na konsonanti kama mjomba, tunatumia wangu, wetu, wako, wenu, wake, wao. Kwa hivyo nikiongea kuhusu mkoi, mkoi ni nomino ya ukoo, nitasema mkoi wangu, wakoi wetu, mkoi wako, wakoi wenu, mkoi wake, wakoi wao. Nini kinajitokeza hapo mwanafunzi? Nomino hizi ambazo ni za ukoo na zimeanza kwa M ikifuatwa na konsonanti, wingi wake huanza kwa wa. Kwa mfano mkoi, wakoi, mjomba, wajomba, mwamu, wamu, mpwa, wapwa. Umeelewa hilo mwanafunzi? Kwa hivyo hayo maneno ndio tunatumia wangu, alafu wingi wetu, wako, wenu, wake, wao. Kwa mfano mpwa, utasema mpwa wangu, wapwa wetu. Mpwa wako, wapwa wenu, na mpwa wake, wapwa wao, mwanafunzi. Lakini yale maneno mengine ambayo ni ya ukoo na hayajaanza kwa M iliyofuatwa na konsonanti kama tulivyoona kwenye mkoi, mpwa na mjomba, hayo ndio tunajipata tukitumia yangu, zetu, yako, zenu, yake, zao. Mfano, kaka. Kaka halijaanza kwa M ambayo imefuatwa na konsonanti. Kwa hivyo utasemaje? Kaka yangu, wingi kaka zetu. Kaka yako, wingi kaka zenu. Kaka yake, wingi kaka zao. Hebu nipe nomino nyingine mwanafunzi ya ngeli ya awa ya ukoo ambayo haijaanza kwa M iliyofuatwa na konsonanti. Vizuri sana mwanafunzi, nimesikia mmoja amesema hapo shangazi. Ni kweli shangazi halijaanza kwa M ambayo imefuatwa na nini? Na konsonanti kama mjomba ama mkoi. Kwa hivyo neno shangazi ninapotumia kimilikishi nitasemaje? Shangazi yangu, wingi shangazi zetu. Shangazi yako, wingi shangazi zenu. Na shangazi yake, wingi shangazi zao. Na najua kuna mwanafunzi hapa anajiuliza, na je mama? Ni kweli neno mama ni la ukoo na limeanza kwa M, lakini je, hiyo M imefuatwa na konsonanti? La, M imefuatwa na nini mwanafunzi? Voeli A. Nadhani unajua voeli ni zipi. Voeli ni A, E, I, O, U. Ukiondoa voeli katika alfabeti hizo nyingine zote zinabaki ni konsonanti. Kwa hivyo nomino kama mama, kwa sababu ni kweli limeanza kwa M lakini hiyo M haijafuatwa na konsonanti, basi hapo tutafuata ule mtindo wa kutumia yangu, zetu, yako, zenu, yake, zao. Kwa hivyo mama utasema mama yangu, wingi mama zetu, mama yako, mama zenu, mama yake, mama zao. Ushaona mwanafunzi? Nichukue neno kama ami. Ami ni la ukoo, halijaanza kwa M ambayo imefuatwa na nini? Na konsonanti. Kwa hivyo nitasema ami yangu, wingi ami zetu. Ami yako, wingi ami zenu. Ami yake, wingi ami zao. Ushaona mwanafunzi? Lakini tukirudi katika haya maneno ya ukoo ambayo yameanza kwa M ikifuatwa na konsonanti, kwa mfano mjomba, utasema mjomba wangu, wajomba wetu, kama nilivyokueleza hapo awali. Mjomba wako, wajomba wenu, mjomba wake, wajomba wao. Ushaona mwanafunzi? Hebu tuangalie neno jingine ambalo ni la ukoo na halijaanza kwa M ikifuatwa na konsonanti. Tuchukue mfano wa neno kama halati. Halati utasema halati yangu, wingi halati zetu. Halati yako, wingi halati zenu. Halati yake, wingi halati zao. Nadhani sasa hapo mwanafunzi umeelewa ni wapi tutatumia yangu na ni wapi tutatumia wangu, hasa hasa tunapoongea kuhusu nomino za ukoo ambazo zote ziko ngeli ya awa. Lakini hizo nyingine zote za awa zitatumia wangu na wingi wetu. Kwa mfano kama ni wanyama utasema kuku wangu, wanyama kama nani? Wanyama kama tuchukue mfano wa mbwa. Utasema mbwa wangu, mbwa wetu, si mbwa zetu. Mbwa wangu, mbwa wetu, mbwa wako, mbwa wenu, mbwa wake, mbwa wao, wakiwa wengi. Sawa mwanafunzi?
Lakini kuna maneno ambayo si ya ukoo, lakini atatumia yangu na zetu, yako, zenu, yake, zao. Maneno haya ni kama jirani na rafiki. Rafiki utasema rafiki yangu, wingi marafiki zetu. Rafiki yako, wingi marafiki zenu. Rafiki yake, wingi marafiki zao. Na kama ni jirani utasema jirani yangu, majirani zetu. Jirani yako, majirani zenu. Jirani yake, majirani zao. Lakini tukiingia katika nomino hizi nyingine za kawaida za ngeli ya awa, basi hapo tunatumia wangu, wetu, wako, wenu, wake, wao. Na nikakwambia wanyama wote utasema wangu, wako, wako, wenu, wake, wao. Wanyama wote, ndege wote, wadudu wote utasema hivyo. Sawa mwanafunzi? Samaki wote bado utasema wangu, wetu, wako, wenu, wake, wao. Kuna hizi ngeli nyingine kama vile ngeli ya a, lia. Kwa mfano ngeli ya lia utasema gari langu, magari yetu, gari lako, magari yenu, gari lake, magari yao. Kama ni ngeli ya kivi utasema changu, vyetu, chako, vyenu, chake, vyao. Rahisi mno. Na kama ni ngeli ya ui, kwa mfano mti, utasema mti wangu, miti yetu, mti wako, miti yenu, mti wake, miti yao. Na kama ni ngeli ya hizi mwanafunzi, kwa mfano meza, utasema meza yangu, meza zetu, meza yako, meza zenu, meza yake, meza zao. Na kama ni ngeli ya uzi, kwa mfano nini, ukurasa, ukurasa wangu, ziko nyingi kurasa zetu, ukurasa wako, ziko nyingi kurasa zenu, ukurasa wake, ziko nyingi kurasa zao mwanafunzi. Kwa hivyo ukiangalia hizi ngeli nyingine hazina shida sana, unahitaji tu kujua ni kiambishi kipi tutatumia, ni z, ni ya, ni yani y, ama unafaa tu kuwa makini. Kama ni ngeli ya pa kumu, ngeli ya pa utasema pangu, petu, pako, penu, pake, pao. Na kama ni ngeli ya kuku, kwangu, kwetu, kwako, kwenu, kwake, kwao. Na kama ni ngeli ya mumu, mwangu, mwetu, mwako, mwenu, mwake, mwao na kadhalika mwanafunzi. Kwa hivyo nataka sasa uende ufanye utafiti zaidi, ujaribu kuangalia ni vipi tunatumia vivumishi vimilikishi katika ngeli mbalimbali. Hakikisha kwamba umejua kila ngeli hivi vivumishi vimilikishi vinatumiwa vipi, kwa sababu vivumishi hivi vimilikishi vinabadilika badilika kulingana na ngeli. Lakini kufikia hapo mwanafunzi, ni matumaini yangu kwamba umeshajua vivumishi vimilikishi ni vipi na umeshajua vinatumika vipi katika ngeli tofauti. Kwa hivyo lililobaki mwanafunzi ni kwenda kufanya utafiti zaidi, kujinoa zaidi, kujitia makali zaidi kuhusu matumizi ya vivumishi vimilikishi. Asante sana mwanafunzi, nimeshukuru kwa kuwa nami katika kipindi hiki. Tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.